Maasi unayomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa aina mbili. Aina ya kwanza tarku ma'mur, ni pale mwanadamu kuacha yale aliyoamrishwa kuyafanya. Hii ni maasi unamkosea Allah. Mathalan al-insan la yusalli, هذه معصيه. اي نوع من المعصيه؟ ترك مأمور. Sasa akitaka kutubia yule asiyesali, kwanza kabisa awachane na yale maasi, atoke katika yale maasi. Kaifa yaqla, kaifa yanqati an hadhihi al-ma'siyah wa yatruk hadhihi al-ma'siyah? Yubadir ila al-ma'mur, ay yubadir ila salah, anaingia katika swala moja kwa moja. Kwa hivyo ikiwa umeamua kutubia wewe kama ni tariku sala, tariku as-sala, haya maasi makubwa kabisa, au mutahawin ani sala, chini yake katika daraja ya pili. Daraja ya juu tariku sala. Ma hukmu tariku sala? Kafir moja kwa moja biijma' al-umma, bil ijma' tariku sala kafir, hukmuhu hukmu al-kuffar, hukmu yake ni hukmu ya makafiri. Fa idha mat, atakapokufa ni kama ambaye kafiri ankufa. La yusalla alayhi wala yughassal wala yudfanu fi maqabir almuslimin. Hadha hukmu tariku salah. Yule anayeacha sala moja kwa moja hasali kabisa, hadha kafir, hata kama amezaliwa Muislamu, jina lake Ali, jina lake Muhammad, jina lake Fatima, lakinahu tariku salah, hukmuhu hukmu al-kuffar, moja kwa moja bil ijma'. Haya masala hayana khilaf ya ikhwan, kuna khilaf hapa kabisa. Kafir moja kwa moja, na mnajua nyinyi hukumu ya kafir. La yusalla alayhi, hata msikitini aingie akaswaliwa, wala yughassal, haush, wala yukaffan, wala yudfan fi maqabir almuslimin. Ndio ziko wapi? Maadri, lakini la yudfan fi maqabir almuslimin, wala yurath, wala harithi, wala yarith, wala yeye mwenyewe harithi. Yani zile zile ahkam za makafiri. Hadha tariku salah. Almutahawin an salah, mutahawin ni yule chini yake katika daraja. كيف متهاون؟ هذا يصلي صلاة الصبح والظهر، عصري هصلي، kisha maghrib, isha yusalli, au yusalli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna siku moja ana matata matata katika sala yake. Kwa hivyo baadhi ya ahyan yusalli, baadhi ya ahyan la. Hadha mutahawin an salah, mutahawin an salah. Vile vile mutahawin an salah ni yule ambaye sala yuzitoa katika wakati wake, azitoa sala katika wakati wake. Unaswali kama ile sala ya mashia, usiku isha, waswali asubuhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha, zote swala tano waswali wakati mmoja. Hadi mushkila kabira kabira min kabair adh-dhunub. Hukumu yake nini? Hapa ndio kidogo kuna masala ya khilaf baina ulama. Wengine wanasema huyu hukumu yake kama yule wa kwanza, wengine wanasema la, hadha almutahawin hukmuhu akhaf, huyu hukumu yake ni akhaf. Almuhim, hatuko hapo sisi leo ikhwan, wala msije mkauliza masala haya, itakuja baadaye katika masala ya swala. Imam Nawawi anayo kitabu as-sala, itakuja mbele katika Riyadh as-Salihin, tutazungumza kwa kirefu. Almuhim hapa ni kuwa ikiwa maasi yako ni kutosali, kuacha sala, iqla anil maasiya ni kwanza ni pale pale uingie katika sala, tena sala ya jamaa, tusalli ma'a almuslimina fi almasjid. Maasi ya aina ya pili yanayofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala au ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja ni maasi ya kufanya mahdhur, kufanya yale uliyokatazwa kutoyafanya na wewe ukayafanya. Shurbul khamr, umeambiwa usinywe tembo. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wewe haya unayafanya, kamari unafanya, unacheza kamari, sport pesa ni kamari, unafanya maasi haya mengine ambayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, wewe unayafanya fi'lu mahdhur. Sasa ukitubia, maana yake sharti ya kwanza an yuqli'a 'anil ma'siyah ni uache yale unayoyafanya. Sigara muharram au la? Shurbu dukhan muharram.
Sasa ukitaka kutubia min shurbi dukhan, inqati' an ad-dukhan, wachana na sigara moja kwa moja, wacha sigara. Miraa, wacha miraa moja kwa moja. Muharram, naam, wachana nayo moja kwa moja. Huwezi kutubia bado wewe unakula miraa au unavuta sigara, halafu unasema unajua huwezi kuachana na moja kwa moja. Hii ni mambo, unajua madaktari wanasema. Daktari gani amesema maneno haya? Daktari gani amesema maneno haya? Zaidi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuna maneno ya daktari. Huwezi kuachana na sigara moja kwa moja au miraa na moja, utafanyaje? Utachizika. Nani akwambia maneno haya? Chizika. Kama unavyosema wenyewe maneno haya. Tena unatumia lugha hii sasa ninayowaambia sasa hivi, sababu nishawasikia wengine wakisema maneno haya. Huwezi kuacha moja kwa moja. La, hadha kalam ghair sahih, ghair sahih. Yuqli' anil ma'siyah, na uchana na yale maasi, ndipo sasa utubie tauba yako Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali. Lakini wewe watubia na yale maasi bado unayo, ma yumkin wala yajuz. Ad-dalil, dalili ya maneno haya, qawluhu ta'ala, qawli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surati Ali Imran, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hapa piga mstari, walam yusirru ala ma fa'alu. Wanasema wanazuoni wa tafsir, al-Imam Qatada rahimahullah ta'ala, kama wanavyopokea wanazuoni wa tafsir kina Ibn Kathir na At-Tabari na wengineo, wanasema maana ya walam yusirru ala ma fa'alu ay lam yathbutu ala ma hum alayhi min al-ma'siyah bal yubadiruna ila at-tauba. Maana yake ni kuwa hawaendelei na hawathubutu katika yale maasi wanaoyafanya huku wanatubia, la, wanawachana na yale maasi moja kwa moja, yote maasi yakwisha. Iliposhuka aya ya tahrim al-khamr mji kwa juu ya kwa Mtume alayhi salatu wasalam, tembo lote lilimwagwa. Masahaba wote ridwanullahi ta'ala alayhim wakalimwaga lile tembo. Sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema kukawa kuna mito ya tembo siku hiyo. Mito, ukienda namna hiyo ukitembea unakanyaga mito ya tembo. Lote lilimwagwa siku moja. Hawakuuliza wala hawakusema tembo ndio uchumi wetu ya Rasulullah, hii ndio economy yetu, sasa tutafanyaje, itakuwaje, kesho tutakula nini, kesho tutakunywa nini, sijui tutafanya nini. Hakuna maneno kama haya upuzi. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Hakuna khiyari, hakuna kufikiria, moja kwa moja amrullah, amru rasulillah, خلاص kwisha. Hakadha kana sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam.